Mindo pisi ya mchongo, pisi ya mchongo, mindo pisi ya mchongo. Eti anamwita mume huku na shea naye, akishangaa ndo hivyo na vimba naye. Mindo demu sio sichagui shele, lazima vijola wanangu mbona pambe. Ukituma nauli tuma na kutolea, kama sikuelewi ukinipenda kweli wenzako washafeli. Nina rafiki zangu mie wako tisa, ukinita unitoe dina situko tisa. Ah, pisi ya mchongo.
Yes, banae wari gwan, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo nipo na exclusive interview na moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana, anaitwa WEMA BRAND. Utapiga naye story nyingi sana, alafu utapata kufahamu ni issue gani ambazo anazo. Mambo mzima
Poa. Mzima sana tu.
poa. WEMA BRAND, umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa tofauti, mziki wa singeli na mziki huo ambao unaonekana kama ni mgumu sana kwa watoto wa kike. Wewe umeanza kufanya rasmi kabisa mziki wa singeli ilikuwa lini?
Sasa hivi na kama mwaka hivi.
Una kama mwaka.
Yes.
Na kipindi umeanza labda kuna mtu ambaye alikuinspire ama ulianza tu wewe kama wewe kipaji chako, yani nani alikigundua?
Yaani mimi nina kipaji, yaani tokea hapo tu mimi nilikuwa ni mwigizaji. Nimeigiza sana muda mrefu. Ila marafiki zangu wakawa wananiambia, Wema, mbona wewe unapenda sana kuimba? Na sauti ya kuimba unayo. Nikamwambia mimi sauti yangu mbona mbaya hivi? Kweli mimi najua kuimba? Ah, wewe unajua bwana kuimba. Hebu jitahidi kwanza karekodi hata ngoma moja. Nikawa nimepuuzia, ila kuna kipindi mahusiano yalinitesa sana. Yaani yakanisababisha kweli niende studio. Nikaachia ngoma yangu ya kwanza inaitwa Ex wangu nyama ya wote.
Tuanzie hapo hapo. Ex wangu nyama ya wote. Ilikuwaje ukaja na idea hiyo nyimbo? Ndo baada ya kuumizwa na huyo ex wako ama ilikuwaje?
Baada ya kumalizwa na ex wangu nikaenda studio. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaimba naye singeli anaitwa Mamchebe. Anakaa Dar es Salaam. Anakaa TANESCO Tandale. Ndio akaniambia WEMA BRAND, kwanza nikafuata, mimi napenda sana kuimba. Ila nahisi kama sijui. Akaniambia hamna, kama unapenda kuimba twende studio. Kweli aliniandikia yeye nyimbo ex wangu. Mamchebe akanipeleka mpaka studio kwa producer Michael. Akapewa idea yangu, basi nikafanya kazi. Ila hiyo kazi yangu ya kwanza hiyo, yaani watu walinipokea vizuri. Nikasema kumbe kweli mimi najua kuimba. Basi nikaendelea kufanya kazi nyingine nyingine hadi sasa hivi ndo hadi nyinyi mmeniona leo.
Lakini ilikuwa ni diss track kwa ajili ya mshikaji tu au ulikuwa umefanya as like hey, nafanya ili niondoke moja kwa moja ni game je nipokee, au mapokeo yako yalikuwaje? Yani watu walivyokupokea na the way wewe ulivyotarajia kuachia ngoma, kwa sababu inaonekana kama ulikuwa umemdiss ex wako as like ni mtu ambaye anashare na kila mtu nyama wote, lakini wakaja kupokea watu wengine kwamba imekuwa track kali.
Yaani kusema ukweli, unapofanya kitu kwa mara kwanza una stress, unafanya kitu kwa ajili ya mtu akisikie kimuumize, lakini baadaye watu mashabiki walivyokuja kukipokea, walivyokipokea ni ngoma ile jinsi ilivyotembea, walivyokipokea vizuri, wakaja wakajua, Wema kweli ana kipaji, anajua kuimba. Hapo ndo nikaja kujua, kumbe mimi nina kitu, nitakuwa niache mambo ya mahusiano pembeni, nifanye maisha mengine. Kweli sasa hivi kama hivyo naendelea kuimba, nafanya vizuri hivyo.
Yeah, okay, fine. Mahusiano ukaweka pembeni, ukafanya ngoma, ukaja na pisi ya mchongo, pisi wa mchongo I mean. Na moja kati ya track ambayo inafanya poa sana. Uliwaza nini yani nyimbo yako kuita pisi ya mchongo? As like nayo ni pisi wa mchongo ama?
Yaani hiyo pesa ya mchongo ya idea, nakumbuka nilikuwa na marafiki zangu kama 6 hivi. Tukawa tunaenda kwenye shughuli. Tumepanda gari, rafiki yangu mmoja akaanza, da, yani wewe Brand wewe, unajua sisi ni peace. Mimi nikamalizia, sisi ni peace za mchongo. Nilishuka kwenye gari, huwezi amini, hapo hapo nikakimbilia studio. Nikamwambia mimi producer na bonge la idea. Idea gani? Peace ya mchongo. Akaniambia wewe makaa chini. Hiyo idea kali. Mimi hapo hapo nikatengenezewa beat, nikatembea nyimbo kweli hivyo, nikatengeneza nyimbo na nyimbo kweli ikafana.
Na ngoma huwaga unazirekodi mwenyewe, yani unaandika mwenyewe as like unaandika afu unarekodi hapo hapo, kuna mtu huwaga anakusaidiaga kuandika ndo track ikamilike?
Hapana, mimi ngoma naandika mwenyewe. Naandika mwenyewe, naenda studio, nafanya kazi. Kama kitu kama muda mwingine, mimi na msanii lazima ushare idea na mtu. Labda producer au msanii mwenzio. Muda mwingine naweza nikawaza kitu nikamfuata labda msanii mwenzangu, bwana mimi na mawazo fulani na idea fulani hivi. Je, ili iwe mzuri tufanyaje? Bwana WEMA BRAND, bwana hapa andikia hivi au tembea hivi, fanya hivi. Hiyo sawa, nakubali, siwezi kuikataa. Kwa sababu mimi bado msanii mdogo. Nahitaji support kwa wasanii wenzangu, kwa maproducer ambao walioanza muziki kabla yangu mimi. Vitu kama hivyo.
Okay, legend wa mziki TID alionekana kuwa DC wa waimba singeli, wasanii wa singeli. Yo bwana, mimi siwezi kushare mic moja na washikaji wa singeli. Design kama kuna washikaji walimuijia juu sana kwanza kumwambia yo bro ni 1 2 3, kwa nini unaongea hivi? Mtu kama Dulla Makabila aliweza kutoa comment zake, vitu vya maoni ambavyo wanaviwaza. Sholo Mwamba aliweza kuongea. Kwa upande wako wewe hapo, ha? Una maneno gani ya kumwambia TID?
TID ni nani kwanza?
TID aliimba Zeze, msanii ambaye alikuwa anafanya sana poa zamani, ana sasa hivi anafanya fanya, lakini sio kama zamani alivyokuwa anafanya.
Sasa kama yeye alikuwa anaimba zamani, mimi simfahamu. Simfahamu yeye ni nani na anafanya nini.
TID umfahamu?
Simfahamu kabisa.
Mzee baba na wanamuitaga Warioba Kigogo, hujawahi kumsikia sehemu yoyote?
Mimi simfahamu huyo TID kwa sababu yeye kama alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anaimba labda ni zamani, kipindi hiko labda mitila, mimi labda nipo mdogo, siwezi kumfahamu. Yeye anaongea nini sasa? Anaongea utopolo, yeye anatafuta kiki. Yeye anatafuta kiki tu, anatafuta kitu cha kutembelea arudi mjini. Hawezi kurudi, yeye kashazeeka. Anakuwa tuachie sisi sasa hivi tufanye kazi.
Game ache
Atuachie game sisi. Mimi simjui TID. Anafanya muziki, afanya muziki zamani. Anakuwa sasa hivi atafuta vitu vya kutembelea, lakini sio hadithi waimba singeli. Hawa akina Diamond mwenyewe wanaimba singeli. Harmonize mwenyewe huyu ambaye ni star anaimba singeli. Yeye nani sasa?
aje
Yeye nani? Aje hadithi waimba singeli, yeye nani? Anafanya nini? Mimi simjui TID. Wewe TID ni nani kwanza? Mimi sikujui. Bro, kaa mbali na hizi namba, hizi namba chafu bro.
namba za mtaa usio?
Hizi namba za mtaa.
Bwana, nakubali sana. Sasa wasanii wengi ambao wanakuwa wanafanya singeli wameonekana kuja na kung'ang'ania ule uking, kwamba kuna king wa singeli, kuna huyu, kuna yule, kuna huyu, kuna yule. Watu wengi wanajaribu kuwapa zile crown, mara amechukua Dulla Makabila anasema ni mkali, mara nyingine anasema yo bwana Sholo Mwamba mkali, Manfongo mkali, Divoice huyu hapo anakuja. Wewe ni msanii gani ambaye ukikaa ghetto waga unamsikilizaga sana wa singeli wa kiume?
Mimi wote nawapenda.
Wote unawapenda. Na ikitokea collaboration labda unasema yo, hii ndio collab yangu ya kwanza nataka nifanye na msanii wa kiume wa singeli ambaye anafanya poa, ni msanii gani ambaye ungemchagua?
Dulla Makabila.
Kwa nini Dulla Makabila?
Dulla Makabila na sababu nyingi sana kwanza za kumpenda. Kwanza Dulla Makabila kusema ukweli, singeli zake haziishi hamu kuzisikiliza. Anapenda anapenda kuandika idea ambayo ipo, vitu ambavyo vya ukweli kabisa, vitu ambavyo vinaweza vika. Kwanza anasupport sana wanawake, hilo jambo lingine ambalo linasababisha mimi pia nimpende. Anasupport sana mademu. Mimi Dulla Makabila bwana namfeel sana. Natamani siku moja nije kufanya naye kazi. Nahisi nikifanya kazi ya Dulla Makabila yani moyoni mwangu yani nitakupa uko fresh.
Moyo wako utakuwa uko fresh.
Yani natamani vibaya mno kufanya kazi ya Dulla Makabila. Ni msanii ambaye namfeel sana.
Serikali huwa inakuamini sana. Nimekuona kuna show zako ambazo umezifanya, show ya Mwenge uliweza kwenda ukaperform na show nyinginezo nyingi, huwaga nakuita watu wa serikalini, yo bwana, mbali na hizi show za mtaani. Wewe unafikiri ni kwa nini serikali inakuwa inakuamini na kuita show kama hizo hapo uende ukatoe burudani kwa ajili ya kuwaburudisha vyama ambavyo vinapatikana hapa nchini Tanzania kwa namna moja ama nyingine, huwaga wanakutumia wewe? Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho ni cha tofauti kwako?
Kwanza siwezi kusema mimi na kitu cha tofauti. Kwanza sasa hivi serikali wameshajua kwamba mziki wa singeli, zamani mziki wa singeli ulikuwa unaonekana mziki kama wa watu wauni. Umenielewa? Sasa hivi serikali washajua singeli ni mziki ambao unastahili kusapotiwa na watu wote, wafanyakazi serikalini kama hivyo wanavyonisupport hivyo. Na mimi mziki wangu wa singeli mimi naimba vitu ambavyo vipo, naandika vitu ambavyo vinatokea, ndio maana serikali inaniamini sana. Kama ile siku ya Mwenge nimeperform ngoma zangu, hiyo pesa mchongo, wafanyakazi serikalini hao wabunge si madiwani walipenda sana. Na nikapiga nyimbo nyingine mauaji ya kinyama. Watu yani vitu ambavyo navifanya, vitu ambavyo kweli vipo vinatokea. Kama hivi juzi tu mtu kachomwa kisu hapo. Na ndio vitu ambavyo mimi nimeimba mauaji ya kinyama.
Tuwe makini sasa hivi jamani, dunia inaenda wapi?
Unaimba vitu ambavyo vinaelimisha jamii.
Vinaelimisha jamii.
Sasa ukiwa kama msanii wa Singeli, unafanya game poa sana. Umeshawahi kutoaga rushwa ya ngono ili uweze kufika sehemu ambayo unaitaka?
Mimi kusema kweli bado sijawahi kufanya vitu kama hivyo.
Lakini kutongozwa labda na maproducer sometimes, washikaji ambao wanaandaa matamasha,
Hiyo kawaida, hata kama unaweza kaenda kwenye show hivi kubwa hivi. Umeona mtu unampa kazi yako, bwana shika flash yangu. Nataka kuperform, mtu yani kuna vitu vingine tuweke tu nyuma pazia kwa sababu mi bado
lakini mambo huwaga ni mengi ambayo yanaendelea.
mambo mengi sana yanaendelea.
Vocal lako lina sound kama la Gigy Money. Watu wengi huwaga na kufananishaga na Gigy Money the way unavyoongea.
Yes, watu wengi wananifananisha na Gigy Money, sauti yangu, jinsi ninavyoongea, jinsi sauti yangu inavyokwaruza hivi, hivyo wananifananisha naye sana.
Na Gigy Money ni msanii ambaye anafanya poa by the way. Ni moja kati ya wasanii ambao wakitulia huwaga wanafanyaga kitu kizuri. Umeshawahi kuplan as like ipo siku unaweza kukutana na Gigy labda mkafanya collaboration yoyote?
Hivyo vitu vipo kwenye kichwa changu, ila bado mimi mdogo siwezi kuviongelea sana.
Lakini unatamani.
Natamani, yes.
Okay. Tanzania kuna wasanii ambao wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri lakini wana record label ambazo na zenyewe zinafanya vizuri. Tunamwona mtu mzima Diamond, kuna Harmonize akiwa na Konde Gang, Diamond, WCB Wasafi pale. Wapo wasanii wengi sana. Imetokea chance ya wewe kuchagua record label moja. Imekuja mikataba miwili. Bwana Wema Brand, mikataba hii hapa mezani. Kuna mkataba kutokea Konde Gang, kuna mkataba kutokea Wasafi. Mkataba gani ambao unaweza ukausaini yani kwa haraka zaidi?
Kwanza Konde Boy mimi na huyu Harmonize, huyu Rajabu namjua. Namjua kitambo toka Mozambiki, nishakutana naye na Nyupo.
Unachimba Ruby. Na hiyo kipindi hicho ulikuwa unafanya issue gani?
Mimi nilikuwa nimeolewa.
Ulikuwa umeolewa? Okay, so alikuwa ni mshikaji wako, ulikuwa unamuona tu.
Alikuwa tu mshikaji tu, yani anapita pita, maana mimi mume wangu alikuwa amefungua duka hapo hapo na Nyupo. Kwa hiyo watu wengi wa Tanzania wengi walikuwa wanapenda kuja kununua bidhaa hapo dukani kwangu.
Na sasa hivi una mawasiliano naye, ushajaribu labda kumtafuta ukasema yo bwana mtu mzima Harmonize ni 1 2 3?
Mimi naamini hivi, nitapofanya kitu changu kizuri, na yeye pia atakuja siku ataniona. Siwezi kumtafuta.
Unataka uprove kwanza, uonyeshe kwamba bwana mimi na kitu fulani.
Mimi ni mtoto wa kusini. Mtoto wa Ruangwa kwa Kassim Majaliwa, najiamini. Afu nafanya kazi. Siwezi nikamfuata msanii sasa hivi anisupport. Nitakuwa mimi nifanye kitu kizuri, yeye akione kweli Brand anaweza, hapa anaweza kanisupport. Sio nijipeleke tu kwa msanii eti kisa mimi naimba nipate msanii mkubwa. Siwezi hivyo. Kweli napenda kufika huko alikofika wao. Ila nataka yeye kama alishikwa mkono, basi na wao na yeye atatushika sisi mkono akishaona tuna kitu.
Una management yote hadi sasa hivi ambayo unafanya mziki wako chini yao?
Kwa sasa hivi hamna.
So unapataje pesa labda za kuweza kujiendesha, au ndio hizo show ambazo waga unazipata? Kwa sababu nimeambiwa moja kati ya wasanii ambao wanapata show nyingi sana za nje, basi wewe ni moja kati ya mtu huyo ambaye unaendelea kufanyaga show. I think so, nimeambiwa ushafanyaga show hadi Malawi, sijui hizo show unazipataje? Yani hizo connection unakuwa unazipata katika njia ipi?
Mimi kazi zangu waga nikizitupia kwenye Instagram yangu, muona rafiki zangu anavyoposti, promoter anaona, anavyoona, akiona promoter wanasema huyu Brand anafaa kwenye show, kwa sababu mimi mwaga najituma sana stage. Hilo ndio linasababisha nipate show nyingi. Wananitafuta wenyewe. Shafanya show na Sparky, shafanya show na Balaa MC, shafanya show na Kinata, vitu kama hivyo. Kwa wanavyoona vile show zangu, wananitafuta wenyewe, Wema Brand uko wapi? Naenda naongea nao, tunapatana bei, naenda nafanya kazi. Hivyo.
Na ni starehe gani ambazo unazipendaga sana ni hapa duniani? Yo bwana, miwe Mabrand, kuna starehe fulani hivi labda ikitimia weekend zimehesabika zile siku 7, humo ndani ya siku 7 kuna siku zangu mbili ambazo mimi nafanyaga kitu fulani na fulani. Ni kitu gani ambacho nakipenda sana?
Style yangu ambayo mimi naipenda mimi kama mimi. Mimi napenda niingie kama hivi club. Tena napenda sana DJ asiwe ananibania. Nimpe nyimbo zangu, anipe mic, perform, watu wa fly, nifanye kazi, niimbe, watu wa enjoy. Yeye ndio style naipenda. Napenda sana muziki. Ndio style yangu kubwa.
Wamesema ni moja kati ya msanii ambaye huendagi na kitu labda kwenye simu uangalie, yani rhymes zile mistari ambayo umeandika, Waga unaimeza kichwani, unaenda unaamsha vibe alafu unamaliza. Hii inawezekanaje kwako? Lakini wasanii wengine tunaonaga wanaenda mpaka watafute vibe mle mle, wachore mle mle, sometimes wengine wanaandika, wanaangalia walipoandika ndo wanafanya kazi. Wewe kitu unaiwezaje yani kuifanya katika wepesi?
Yaani kila binadamu alioumbwa duniani ana upeo wake na ana kipaji chake ambacho Mungu amemuumbia. Mimi Mungu nadhani ndo ameniumba hivyo. Mimi unaweza kanipigia biti hata hapo sasa hivi na nikaimba kitu kikaeleweka. Yaani hivyo ndivyo nilivyo. Hata kama nisishike daftari.
Yani nature yako tu vitu vinatoka kichwani.
Yes.
Mbali na mziki wa singeli, ni mziki gani ambao unapenda kuufanya?
Bongo Flava pia.
Kuimba nini fresh? Uigizaji umeacha?
Kuigiza siwezi kusema nimeacha, mimi si msanii. Kwa siwezi kusema nimeacha. Ikitokea chance ya kuigiza nitafanya.
Ya kuigiza
Lakini sijabezi sana kwenye uigizaji sasa hivi. Sasa hivi kuimba.
sasa hivi umebase kwenye kuimba. Okay, fine. Wema Brand, mara yako ya mwisho kabisa ni wewe kusema yo bwana, leo naenda kuonana mimi na mpenzi wangu, nampelekea zawadi. Wewe ulimpelekea zawadi gani mpenzi wako?
Nilimpelekea zawadi ya gari.
Zawadi ya gari. Ilikuwa ni siku gani au ilikuwa ni siku ya kawaida tu? Kwa sababu magari tunaona siku hizi yanatoka labda mtu ikiwa birthday yake. Wewe ilikuwa ni siku ya kawaida tu ambapo ulimpelekea gari?
Ilikuwa tu siku ya kawaida, sema ilikuwa ni siku yangu ambayo mimi na furaha. Hivyo nikamnunulia ST, nikampelekea mpenzi wangu.
ST ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Milioni 17.
Milioni 17. Ndio mpenzi wako ambaye bado hadi sasa hivi uko naye kwenye mahusiano?
Baada ya kumpelekea ST, baada ya siku 3 nikamkuta na demo na akaniacha, akanikataa na akaniambia ni juu.
Eh bwana, gari yako ulienda kuidai au ndio ile bwana mjanja kaondoka na vyote?
Mimi sio Mswahili, nilimuacha tu maisha mengine yaendelee. Hivyo. Hadi sasa hivi sana niona nipo vitu vizuri. Yeye yupo na maisha yake na mimi nipo na maisha yangu. Haya maisha ukishamnunulia mtu kitu, ukishamnunulia mtu zawadi yoyote ile, akija kukufanyia kitu kibaya, wewe mshukuru tu Mungu. Haina haja hata kupigiza naye kelele, haina haja kwenda kumkuzalisha tu kumnyang'anya. Mimi nilimwachia aendelee kufanya maisha yake na wanawake zake. Nilimshukuru tu Mwenyezi Mungu, maisha yangu mengine mimi yanaendelea. Ila nilimnunulia gari ya milioni 17 ST. Nikampa. Sana fanyaje na mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana. Sana niliumia hadi sasa hivi. Kiendelea kuongea hizo mada hii.
Unaumia. Bwana, pole sana. Maisha ya kawaida sana hayo. Ameshawahi kukutafuta baada ya kuona una trend, unafanya muziki ambayo inasikika, kama ulifanya hicho kitu ni kipindi ambacho bado ulikuwepo unafanya vizuri kwenye game, au ilikuwa ni zamani kabla huja penetrate,
Sio muda sana, ila kabla bado ya pisi ya mchongo.
kabla ngoma Pisi ya Mchongo haijaenda?
Bado haijaenda.
Hajawahi kukutafuta mshikaji?
Kashanitafuta nikamwambia mimi sikujui.
Una maisha yako mengine.
Nikamwambia mimi sikujui tena, usije ukanitafuta tena.
Okay, fine. Ni msanii gani ambaye wa singeli waga ukikaaga ukimsikiliza wa kike, wa kiume ushatajia, I mean, nataka wa kike ambaye anafanya poa sana, kama ni wawili au mmoja, unaweza kutuambia yo bwana, huyu nikimsikilizaga huaga ananipaga vibe sana.
Mimi binafsi yangu nampenda sana sana sana. Na muonekano wake nadhani Snura.
Snura.
Inaangalia usoni, naangalia nini?
Mambo ya shape nini, naona nini majaliwa Mwenyezi Mungu nini aliumba ametulia weekend. Watu wengi wanakufananishaga naye sana.
Sana. Hadi kwenye show zangu kuna siku nilifanyaga show huko kusini huko Mtwara. Wale madj wakanipa jina Snura namba 2.
Snura namba 2. Plani zako zikoje huu mwaka? Una mpango wa kuachia EP, album? Kwa sababu hadi sasa hivi una ngoma zako ambazo zinafanya poa sana na umekuwa mvivu wa kuachia video. Una video moja tu. Plani zikoje huu mwaka?
Plani yangu kwanza nataka kwanza nirudi zangu Bongo. Nikafanye video zangu, nyimbo zangu zote ambazo zipo nikafanye video. Na kisha hapo mambo mengine yote yatafanyaje yatafuata. Ila mwaka huu lazima niachie EP.
Una mpango wa kuachia EP?
Na mpango huo.
Kwenye hiyo EP usha plan labda kuna wasanii wakubwa ambao unatamani labda huenda kwa wanavyokuona sasa hivi au wanavyokusikiliza unatamani huenda akahusika kwenye hiyo EP yako, ama kuna wasanii tayari ushaongea nao wakubwa ambao watakuwepo kwenye EP?
Wapo ambao nilishia kuongea nao. Sio mimi kwetu ni Ruangwa, Kassim Majaliwa. Waga pale Ruangwa pale viongozi wa pale wanajali sana wasanii wao nyumbani. Wale uongozi washaongeaga nao na akina hata. Nifanye naye collab ili kwenye EP yangu afanyaje? Afike.
Na tulishakubaliana sema kuna baadhi ya vitu yani mimi mwenyewe ndo nilifeli. Kwa mtu ambaye nilipanga aje kwenye EP yangu ni huyo Kinata, labda Dulla Makabila, huyo ambaye namfeel sana. Huyo Mungu naomba nijalie tu aje kwenye EP yangu hivyo.
Au wawili. Na EP itakuwa na ngoma ngapi labda ushaplan?
Ngoma 5 tu.
Itakuwa na ngoma 5. Tukiwa tunaelekea kumaliza, chochote cha kuambia washabiki?
Washabiki zangu wanaonisupport na wanaomsikia WEMA BRAND. WEMA BRAND yupo na bado nafanya kazi na nyimbo nyingine inaitwa Kijola Changu Kitamu. Hiyo inakuja, ipo jikoni bado. Ina kama wiki 3 hivi nitaiachia nadhani. Hivyo muendelee kunisupport hivyo mnavyonipenda. Mnanipenda mpaka muda mwingine najisikia raha. Nikiperform hivyo watu wengi wanapenda nachokifanya. Na enjoy, muendelee kunisupport, muendelee kunipambania na mimi nifike kule ambapo watu wengine wamefika. Tunafanya mziki kwa sababu kuinua jamii, jamii tujue tunafanya nini. Hivyo tuacheni tu kusinichiana. Mtu anapofanya kitu kibaya unamwambia ukweli, anapofanya kitu kizuri unampongeza. Hivyo sina mengi sana ya kuongea.
Hayo tu ndo unayo.
Yes.
Kuna washikaji sasa hivi wanakuona wanasema da, huyu mtoto mbona amenyoka kinoma noma yani. Kuna mahusiano yoyote na mtu?
Aka mi bado tena sijawahi.
Usiniambie.
Sasa hivi sina bwana.
Sasa hivi umepoa.
Toka hivyo ilivyotokea hivyo vitu siwezi tena. Naogopa sasa hivi.
Mambo yanakuwa mengi.
Mengi sana, unashindwa kufanya mziki, unawaza, tunawaza hivyo vitu sasa hivi bado sitaki.
Hasa mahusiano kwenye maisha yako kwanza unapa nafasi ya ngapi?
Ya mwisho
Nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, ya pili.
mziki,
Nataka mbili tu. Starehe au ndio utafutaji wa riziki.
utafutaji wa hela.
Alafu ya mwisho mapenzi.
Mapenzi ya mwisho kabisa. Tena ya mwisho
Ni kitu gani ambacho hujawahi kukifanya kwenye mapenzi unatamani kukifanya sasa hivi?
kwenye mapenzi hakuna.
Vyote umeshawahi kufanya?
Ni kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye mapenzi. Yaani kwenye mapenzi kusema kweli kitu ambacho sijawahi kufanyiwa au sijawahi kufanya. Kupendwa. Sijawahi kupendwa.
Usiniambie.
Walai, sijawahi kupenda. Sijawahi kupostiwa.
Hujawahi kupostiwa labda na muone akaandika caption moja ndefu, yo she's my.
Tamani hiyo siku isitokee. Mna muongo tu ni kama nitakuja kupata mahusiano huko mbele. Aniposti, anipende, yani nitaenjoy sana. Hivyo vitu ambavyo sijawahi, havijawahi kunitokea. Kupostiwa, kupendwa kweli.
Kwa washikaji wengi wanakujaga labda na tamaa zao tu, anamuona dao msichana labda ni moja kati ya mastambo anafanya poa sana. Yo bwana, hebu tupitie hapa gepo fulani.
Si unajua na hivi nilivyo, si unaniona mwenyewe. Kuna najua hapa.
Mtoto mashallah, pesa ipo nini?
La mashallah, mapesa ipo nini, alafu mapenzi ya kweli hamna.
Game la sasa hivi limekuwa na machawa. Machawa ni wengi sana. Yaani machawa wamejaa wa kutosha. Hatujaona chawa wa kike. Wewe umeshawahi kuplani kuaga na chawa wako hata mmoja labda wa kike?
Mimi na macho wangu.
Una chawa wako.
Na macho wangu.
Na sasa hivi anakuona nini yo bosi?
Wananiona hapa, wananiona hapa na watalisikia. Changu mmoja itajua madam. AKA Mrs. Chidi. Cha wangu mimi hapa. Wa pili anaitwa Feti, aka Mama Siri. Hao ndo macha wangu.
Hawa hawakosi kukupamba niseme.
Hao wananipamba vibaya yani hao. I say kwanza huwezi kuniongelea mimi vibaya mbele yao. Huwezi kumuongelea Brand vibaya, utakula ngumi vibaya mno.
Lazima
Lazima upigwe. Waambie huyu Brand achana naye kabisa. Yaani ukitaka kugombana nao, yaani nifuate mimi. Yaani hao ndo macha wangu mimi.
bwana, umeshawahi kuperform labda kwenye show, uko zako una perform akatokea mshikaji akaa labda amekubambia, yani it's like, nimeona show zako, ni mtu ambaye unaenda unaonyesha vitu ambavyo ulivyo navyo, mashallah Mwenyezi Mungu amekujalia. Umeshafanyaga show akaja mshikaji labda akakubambia hadi kiasi kwamba ukahisi umwamba huyu anavuka stage?
Kwanza mimi kwenye show zangu napenda kubambiwa.
Usiniambie.
Ndio hivyo. Huwaga mwenyewe ndo nawaitaga.
Kaa kwenye show nini pale unaita yo bwana, inatafuta wanaume kama
Natafuta mwanaume mzuri mzuri, msafi, anaonukia, haja anibambie.
mnakuja hapo mnaruka nini fresh.
Tunaruka fresh.
Wanaume gani unawapenda? Umeniambia hapo mzuri, msafi. Mwanaume yani ile na Wema Brand, umeniambia uko single, inabidi awe na vigezo gani yani vya kuwa na wewe?
Uwe msafi, mzuri, mrefu, modo modo.
Baadaye najua sifa zote amezisikia. Uwe msafi, uwe modomodo, alafu uwe mzuri ukitaka kudate na Wema Brand. Bana, big time. Mimi nimefurahi sana kufanya interview.
Asante, na mimi nimefurahi sana.
Big shout out kwako. Kitu ambacho ungependa kuambia watu labda kuhusiana na mitandao yako ya kijamii wanaweza kukupata huko?
Mimi na YouTube channel yangu, ukiandika Wema Brand, Wema Brand D, unapata kazi zangu, utaipata pisi ya mchongo, utaipata na ex wangu. Kwenye Instagram yangu andika Wema Nurdi Nyamshepu, utanipata.
Hiyo mshepo imekujaje?
Si unaniona niko vizuri au? Au nioni?
Nakuona.
Simamia hapo nione kidogo.
Hebu simama nikuone. Huenda sijaona vitu ambavyo vilivyomo vimo. Eh bwana, kweli Wema Mshepo. Kwenye kamera hapa naona nakuangalia nini, mtoto mmoja smart sana. Bana, tulikuwa na Wema Brand, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kama unavyomuona hapa mbele. So tumepiga naye story mingi sana. Dodoka YouTube, search ukurasa wake wa Instagram na ngoma inaitwa Pisi wa Mchongo. Ni ngoma ambayo inafanya poa sana. Ukibonyeza alama subscribe utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, that is my name. Nilikuwa na Pisi ya Mchongo. Bye bye, we out next time.